Katika dunia hii ili tuweze kujiokoa na kuokoa wengine. Ni tangamano ndefu, lakini mtalifupisha kusudi mjue mtaandikaje. Tuko wote? Fundisho letu linasemaje?
Kukomboa muda, kujiokoa na kuokoa wengine.
Ili tujiokoe, tuokoe na Wengine.
na wengine.
Tufupishe hivyo, kukomboa muda ili tujiokoe na kuokoa
wengine.
Tuko wote? Mnajua katika dunia hii tuna mipango mirefu, lakini tuna maisha mafupi. Ndiyo? Tuna mipango mirefu zaidi ya miaka ambayo pengine tutadumu ulimwenguni.
mirefu
Neno la Mungu halijatulinganisha kama milima idumuyo. Neno la Mungu halijatulinganisha sawa miamba, hapana, bali tumelinganishwa na maua. Ndiyo, tumelinganishwa na mawingu ambayo inapita. Ndiyo maana hatudumu milele katika dunia hii, lakini mipango yetu ni mirefu sana, na mida tunayoidumu ni muda mfupi. Kwa hiyo tukija shaelewa ya kwamba tuna muda mfupi ambao tunaishi, hata kama si kifo, si uzee, lakini pia tukumbuke ya kwamba na kifo kiko. Ndiyo, Ndiyo maana neno letu ni lile ambalo linatuambia ya kwamba tufanye nini?
Ndiyo. Tukomboe muda wa kujiokoa na kuokoa wengine.
Kukomboa muda ili tuweze kujiokoa na kuokoa Wengine.
wengine.
Ndiyo. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tuna miaka michache hapa duniani. Kwa kweli tuna miaka michache. Zaburi 90 fungu la 10. Zaburi 90 gombo la 10, kuna neno linalotuambia maneno yafuatayo. 90 fungu la 10. Siku za maisha yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Tuko wote wandugu wapenzi? Ninaposoma neno hili nakumbuka watu ambao walikuwa wanaenda kutafuta hela ndani ya migodi huko Kongo, lakini huku katika umri wa miaka wakiwa zaidi ya miaka 60 na 50, zaidi ya miaka hiyo, lakini huku wakiwa na umaskini kiasi kwamba walisababishwa kwenda kutafuta hela migodini. Hasa hao wa vijana ambao walikuwa wanatumika pamoja nao, tena kazi nguvu, bila kumuona ya kwamba ni mzee ili pengine wamhurumie. Wanatumika kazi pamoja na vijana wa miaka 14, 13, 15, 16, 20 hadi pengine 35, wale wa vijana ambao wangali na nguvu. Sasa wakati wanatumika kazi pamoja na hawa wazee wa umri, wanawaambia enyi lizee wewe, kama wewe ambao hauwezi hata kubeba gunia ya mchanga, siwende ukaulize mali kwa binti zako utoke barabarani. Unaona? Mzee naye anawaambia, si ni ninyi ambao mmechukua mabinti zangu, mbona nanyi mko hapa mtaleta nini shenzi? Wanaosikia maneno. Yaani katika ile miaka wa vijana wanawadharau kwa sababu wanaambulia patupu, miaka zao za kutafuta maisha na furaha zinaenda. Ijapokuwa wanang'ang'ania kupata kitu, Lakini miaka yao inawaambia ya kwamba mlipitiwa na muda. So wakati pengine watawaambia kubeba mzigo wa kilo 30, 50, 60 hawataweza. Kitabu kimetuambia siku za miaka yetu ni miaka ngapi?
70.
70. Na ikiwa tuna nguvu tutakuwa na miaka 80.
80.
Lakini katika ile miaka 80, kiburi cha kuishi katika miaka hiyo ni ubatili. Ni nini na nini?
Ubatili.
Ni ubatili. Ubatili maana yake ni kuangalia nyuma kitu ambacho ulikipata katika kazi zako na taabu yako unakikosa. Tuko wote? Unaona ulitumikia bure, na tena haukulala mchana na usiku, ulifanya kazi, hela ulizotumikia iko sawa, uliweka katika mfuko wa kutoboka, na miaka 70 zinaisha tena ungali unang'ang'ania.
Bure.
Unapoangalia mbele, unaona mbele kuna vingi ambavyo ungefanya, lakini miaka yako inakwambia ya kwamba umeishiwa. Ndiyo maana fundisho letu linatuambia kukomboa Kukomboa muda, kwa sababu kusudi tujiokoe, tuokoe tuokoe na wengine, wa ndugu wapenzi.
Muda. na wengine,
Kumbe katika fundisho hili tutaona ni namna gani usipange mida mirefu ya kumtumikia Mungu huku ukiwaza ya kwamba nikimaliza hili na hili na lile na lile ndipo nitakuwa na muda ambao nitamtumikia Mungu bila vikwazo, bila wasiwasi, nikiwa nimejitoa wakfu. Huo muda haupo, muda wako ni mfupi. Tuko wote wandugu wapenzi? Ndiyo maana inatuomba kukomboa Muda, inatuomba kukomboa muda.
muda.
Kitabu kinatuambia ya kwamba ni Waefeso 5:16 na 5:16 na Wakolosai 4:5. Waefeso 5:16 tunapata maneno mawili pale.
Inasema,
Mesemaje?
mkiukomboa wakati,
Mkiukomboa wakati,
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Ndugu wapenzi, zamani hizi ni za nini?
Za uovu.
Na uovu ni kama magonjwa ya kuambukia. Magonjwa ya nini?
Ya kuambukia.
Kwa hiyo tukomboe nini?
Muda.
Tukomboe muda, tukomboe wakati. Na kitabu cha Wakolosai 5:4-5
4:5 inasema,
ndiyo nasemaje? Kwa sababu uko mbali na hapa wanarekodi,
Nakuja hapa.
ikiwa atatusaidia kusoma aje hapa atusaidie kusoma, tuone ya kwamba pengine na muda wetu nasi tutaukomboa kama fundisho. Wakolosai 4 fungu la 5 inasemaje?
Inasema, enendeni kwa hekima.
Basi ikiwa muda ni mfupi, enendeni kwa nini?
Kwa hekima.
Mbele yao walio nje,
Mbele yao walio nje,
mkiukomboa wakati.
Tukifanya nini?
Tukiukomboa wakati.
Katika siku za zamani, watu ambao pengine walikuwa wanatembea kwa miguu wakijua wakaaji wanakaa hapa, wengine wakaaji wanakaa huko. Katika safari yao walikuwa wanajua kukomboa muda kusudi wasije wakashikwa na giza huku wangali misituni au wangali porini. Ndiyo, Kumbe nasi natupasa tukiwa wenye hekima kujua ni muda gani ambao unabaki mbele zetu na kujua.
Ndiyo.